Jumatatu katika kipindi cha dakika 45 ni Mheshimiwa
Anna Elisha Mghwira ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo.
Sisi Watanzania na Waafrika kwa ujumla, kwa sehemu kubwa hatujaandika historia yetu, tumeandikiwa.
Ndio.
Ukiona taarifa nyingi zinazotuhusu sisi na maendeleo yetu kama mataifa, sababu hapa kuna tofauti.
Ndio.
Wazungu hawakuchukulia makabila yetu kama mataifa. Kwa hiyo tunaanza kuzungumziwa kama mataifa tangu wakati wa ukoloni. Walipogawana kule Berlin ule mkutano, wakasema wewe chukua huko, chukua huko. Ndio nchi zetu historia yake ya utaifa inaanzia pale. Mwenye nia kujielimisha ajielimishe kwenye eneo lake, na asiye na nia tumsaidie kujua kwamba akiwa na elimu kile kitu chake anachokifanya atakifanya vizuri zaidi. Kwa mfano, una biashara ndogo, umemaliza kidato cha 4 au cha 6 au darasa la 7, utakwenda vizuri kwenye kununua na kuuza, lakini utakapofika kwenye utaalamu, biashara yako imekuwa, hutaweza tena wewe mwenyewe, utahitaji kuchukua wataalamu. Kama huna ujuzi wowote, wataalamu watakurusha. Yaani ninapotaka mambo ya chama nitaenda kwa wanachama wenzangu, nitaenda ofisini, tutafanya mambo yetu ya ndani. Lakini mambo ya nchi, kusema za kweli, hayahitaji chama. Yanahitaji watu wanaoitumikia nchi.
Ni Jumatatu saa 3 kamili usiku kupitia ITV na Radio 1 Stereo. Usikose.
Kipindi hiki cha dakika 45 kinaletwa kwenu kwa ushirikiano na Geita Gold Mine.
GGM, kampuni raia inayowajibika katika uwekezaji wake.